Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson amenusurika kuondoshwa katika wadhifa wake wa waziri mkuu wa taifa hilo katika kura za kutokuwa na imani naye, na hiyo ni mara baada ya kura hizo kufanyika na kuibuka mshindi. Waziri mkuu ameshinda kwa asilimia 59 ya kura, ikimaanisha kuwa sasa yuko salama kutokana na changamoto ya uongozi wa Conservative kwa mwaka mmoja. Kwa ujumla wabunge 211 walipiga kura ya kuwa na imani na uongozi wa waziri mkuu huyo, huku 148 wakipiga kura ya kutokuwa na imani naye. Bwana Johnson ameelezea ushindi wake kama ni maamuzi, akiwa na sauti ya kusisimua, na amesema kwamba ni matokeo mazuri sana. Amesema ni matokeo ya kushawishi na pia ni fursa ya kuweka mambo yote ambayo vyombo vya habari vilikuwa vikiendelea kuripoti. Matokeo hayo yanamfanya waziri mkuu kusalia madarakani, lakini wakosoaji wanasema kwamba upinzani ni mkubwa unaomkabili ukionyesha mamlaka yake yamedhoofika, huku wengine wakimtaka ajiuzulu. Idadi ya kura kumuunga mkono Johnson ilikuwa ni ndogo kuliko ile ya 63 iliyopokelewa na waziri mkuu wa zamani Theresa May aliposhinda kura ya imani ya chama mwaka 2018 kabla ya kujiuzulu miezi 6 baadaye kutokana na mkwamo wa Brexit. Kiongozi wa chama cha Labour Sir Keir Starmer amesema kuwa chama cha Conservative kilichogawanyika kilikuwa kinamuinua Bwana Johnson mara baada ya kunusurika katika kura ya kutokuwa na imani naye. Kilichomfanya kufikia hali hii ni mara baada ya kutoka kwa picha pamoja na video zikimuonesha katika kile kinachodaiwa kuwa alivunja sheria za kupambana na COVID-19 mara baada ya kuonekana amefanya hafla katika eneo la Ikulu. Mimi ni Harith Jaha.